Hili ni moja ya tukio ambalo ni kivutio kikubwa kwa watalii wanaofika katika hifadhi ya Serengeti kutazama nyumbu zaidi ya 5,000 wakihama kutokea eneo moja kwenda eneo jingine kupitia mto Mara. Sasa siku ya leo, Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Basi pamoja na mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga sambamba na timu ya Clouds 360 ya Clouds TV walikuwepo katika eneo hilo, na hapa na kusogezea video utazame jinsi ambavyo tukio hilo lilivyokuwa katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, pamoja na watalii wakitazama na kufurahia tukio hili adhimu ambalo watalii wengi wakija Tanzania hupendelea sana kulitazama.
Kwenda mpaka namba 10 huko ambako tunakutana kabisa na mpaka wa Kenya na Tanzania karibu, ambao ndio tunaacha Kenya afu unaanza Tanzania, ndio namba 10 yetu inapoishia. Hili ndilo eneo ambalo kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Oktoba tunapata vivuko vya hawa wanyama.
Tulizeni gari jamani, taratibu gari, ndio stendi yetu hii gari. Gari isitingishike. Steve.
Ndugu yangu Sam, nilikuaga, lakini ukiangalia hapa hivi unaona kama kuna gogo hivi, lakini yule ni mamba huyo, unaona?
Hapa hivi. Huyu
Ni mamba huyo, anavizia kushika nyumbu mmoja wapo pale na apate msosi wake wa asubuhi.
Ipate.
Unamuona huyo?
Kuna nyumbu mmoja anaelea tu asije amekufa.
Wengi.
Ukimuona kama gogo, lakini sio gogo, ila ni mamba.
Ah, wanakufa wenyewe.
Wanasogea hapo kwa ajili ya kupata nao chakula kwa namna moja au nyingine, lakini nyumbu kwa namna moja au nyingine wanaoga, wengine wanakunywa maji, wengine wanachezea maji, yaani raha tu kwenye mazingira yao.
Huyu ni mamba kweli?
Ni mamba.
Huyu hapo Huyu hapo alisimama.
Mbona sogei? Mbona sogei?
Umeona hapa? Ila asogei.
Anaangalia kama anataka kwenda kumshika mamba.
Ah.
Nani?